Kuko watu wenyewe wanapendaka wajifanye watumishi lakini kama Mungu hajakufanya utachokea bure. Kanisa zinahitaji watu wenyewe walifanyiziwaka projet, lakini ni nani utamuona mwenye Yesu alifanya projet naye? Watu wamefanya miaka mingi mkimwili, ile kuishi mkimwili, roho anakuwa mbali yao. Tutasoma mstari wake wa kwanza tufike ku mstari wa 10. Katika kitabu ya Ezekiel sura 37, chapitre 37, premier verset mpaka 10e verset. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua nje kwa roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde likajaa na mifupa, akanifanya kuizunguka pande zote, na tazama, ilikuwa mingi sana juu ya uso wa bonde, na tazama, ilikuwa mikavu sana. Ilikuwa mingi sana tena mikavu sana. Akaniambia, mwana wa watu, kwa Kiswahili ingine wanasema mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Nikajibu, e Bwana Mungu, wewe unajua. Akanambia tena, tabiri juu ya mifupa hii, uiambie hivi: e ninyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu anasema hivi kwa mifupa hii, tazameni, nitafanya pumuzi kuingia ndani yenu na mutaishi, na nitaweka mishipa juu yenu na kuleta nyama juu yenu na kuwafunika ninyi na ngozi na kutia pumzi ndani yenu, na mutaishi na mutajua ya kama mimi ni Bwana. Basi nilitabiri sawasawa nilivyoagizwa, na wakati nilipotabiri ilikuwa sauti, na tazama tetemeko la nchi, mifupa ikakaribiana mfupa kwa mfupa wake. Nikaangalia na tazama, mishipa ilikuwa juu yao, nyama ikatokea na ngozi ilifunika, lakini pumzi haikuwa ndani yao. Halafu akanambia, tabiri kwa upepo, tabiri mwana wa watu, ukawambie upepo, Bwana Mungu anasema hivi, toka katika pepo ine ama pande ine, e pumuzi, ukawapuuzie hawa waliouawa waishi. Amen. Amen. Nataka tuongee neno inalosema kurudishiwa vyako ulivyopoteza. Amen. Kurudishiwa vyako ulivyopoteza. Hapa tumesoma habari ndefu, kurudishiwa vyako ulivyopoteza. Kuko mtu mwenye anapotezaka anajua kama alipoteza, na kuko mtu mwenye anapotezaka na hatajua kama alipotezaka.
Mimi nabakia tu pale. Lakini neno la leo nasema kurudishiwa vyako ulivyopoteza. Hii nataka kusema kwamba kwenye kila mtu iko ajaribu kuniona, sababu kupitia kuniona na mafundisho utapokea, utayasikia, na kwa imani yako kile ulichokipoteza utakipokea tena.
Amen.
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 Utapokea kile ulichopoteza. Hapa tumesoma neno la Mungu limesema Roho alikuja kwa Ezekieli, lakini Biblia imesema Ezekieli alikuwa katika kiroho, alikuwa ndani ya roho. Mungu wakati anatafuta kutumikisha mtu, inaomba ule mtu awe mueta fulani, awe muhali fulani, ukuwe muhali fulani yenye itakuwa itafungulia Mungu kukutumikisha. Usitake Mungu akutumikishe na ungali muhali yako. Hapana. Mungu alimtumikisha Ezekiel, lakini Ezekiel alikuwa katika kiroho. Alikuwa katika kiroho. Sitaki kueleza habari ya Ezekiel, nisiingie muhistoria sana, lakini Ezekiel hii ni periode alikuwa Babiloni. Walikuwa wamekuwa deporte kule, wamepelekwa kule. Wana wa Wayahudi, sitasema Israeli sababu ile periode Israeli kuwa imeisha kufutikana, maisha kuipeleka peleka, kuna wachia nchi ya Yuda. Sasa mwile nchi ya Yuda nao wahadui wakakuja wakawapeleka Babiloni. Watu wamesha kupelekwa kule, njoo wakaingia sasa mu periodi ya mateso na magumu mengi. Njoo watu sasa wanakauka. Unamwona mtu anaikara lakini alishakauka, hakuna hali. Najua siku za leo watu wanaanza tembea, lakini anatembea ni mgonjwa alishaisha. Mnamuona mtu lakini hakuna. Ezekiel alikuwa katika kiroho, nilikuwa katika kiroho wa Kristo. Wakati Mungu amekuona ukiwa katika kiroho, Mungu anatafuta watu wenye wako katika kiroho na Mungu awatumikishe. Lakini ni nani utaona mtu mwenye iko mkiroho? Ukisoma barua ya pili ya Paulo kwa Wakorinto sura 5 mstari wa 6 inasema tukiwa muhali ya mwili tunakuwa tuko mbali ya Mungu. Mkristo kama uko mkimwili uko mbali ya Mungu, lakini kama uko mkiroho Mungu naye anakuja na kutafuta na kutumikisha. Tunahitaji tubadilishe hali eta ile namna ya kuishi, tusizoee maisha ya kiroho ya kimwili. Watu wanapenda kuishi mwili sana, wanapenda maisha ya mwili sana. Watu wanacheza cheza, unaona na mkanisa wanacheza, lakini wako wanacheza mkimwili, hakuna kiroho. Ndio maana ukiona watu wanacheza mu makanisa, wanacheza cheza mkimwili, unakutana mkutani naisha, hakuna hata kitu kipya wamejipotea. Sababu gani? Ni michezo ya kimwili. Hata hiki kinafanyika mu makanisa, michezo ya kimwili, hakuna concentration spirituelle yenye iko ile hali ya kiroho ya watu haiko, ile haiko. Sasa watu wamefanya miaka mingi mkimwili, ile kuishi mkimwili, roho anakuwa mbali yao. Sasa Ezekiel alipokuwa katika kiroho, nikisema katika kiroho, Ukiingia muhali ya kiroho, Mungu atakutumikisha, sababu Mungu anakuwaka na projet. Kuona kanisa iko ni projet yenye Mungu alifanyaka na kaifinanse. Niseme kidogo juu ya ile projet. Kuna vitu mnaonaka na hamuweze kuelewa, me ni vitu vyenye vilipangiwaka. Mungu alitafutaka kuweka kanisa, akafanya projet ya kanisa, akasema acha nitafute watu yangu, nianzie kwa wale wa zamani. Mungu akatafuta Samsoni, akasema we Samsoni, ndaweka nguvu ndani mwako. Mungu akisha kukutafuta kukutumikisha, anawekaka na uwezo ndani yako. Kuko watu wenye wanapendaka wajifanye watumishi lakini kama Mungu hajakufanya utachokea bure. Lakini kama Mungu amekuchagua, alichagua Samsoni. Alipomchagua mpaka Samsoni akamtumikisha Samsoni akafanya vitu vya kabambi. Samsoni mtu alikuwa anagombana simba na iua. Ni sababu gani? Mungu alikuwa amefanya projet kwake na kaweka nguvu kwake. Mungu akafanya projet kwa Yeremia. Yeremia angali mtoto, mama yake iko na mimba, akasema kale katoto kwenye ule mama anabeba mwile mimba, nimekachagua, nataka kufanya projet naye. Tunahitaji kanisa zinahitaji watu wenyewe walifanyiziwaka projet, lakini ni nani utamuona mwenye Yesu alifanya projet naye akakutengeneza? Mbona watu wanapengama pengama, watu ni wa muviringo viringo, Mkristo muviringo viringo. Kuna watu walitengenezewa. Yeremia, Mungu akasema nimemjua kabla wewe ufite ndani ya tumbo ya mama yako, nimekujua, nimefanya projet juu yako. Amen, amen. Nimefanya projet juu yako. Unajua, unaona kile kitu, ile onere, yani ile heshima, kuona Mungu amefanya projet kwako. Wewe unaenda zaliwa, lakini Mungu alishakupangia, alisha kufanya projet, alisha dépenser. Na wakati Mungu amefanya projet kwako, anatafuta karama, anaziweka kwako. Amen, amen.
Amen.
Anatafuta na uzima, santé, anakupa na uzima. Amen, amen.
Amen.
Sababu Mungu amefanya projet, kuko watu wanalialiaka, wewe hutakosa kulia sababu uko hors projet, yaani uko nyuma ya projet, hauko mu projet. Eske munaelewa? Mtu kama iko mu projet, kunakuwa kama projet, kunakuwa watu wengine tutawaita madivere, tunakuwa na wengine wenyewe bako nyuma. Sasa wewe kwa leo, mtu kama wewe unaweza kuwa kwa upande gani? Najua Mkristo na mkanisa wakati anaikala, unajuaka kama huyu iko mu projet ya Mungu, huyu haye haiko mu projet ya Mungu. Kuko mwenye anafika mkanisa anajiraria anasinzia. Yeye mumuache, ni sawa vile alikuja kusindikiza wengine, alikuja kuwaona. Mkimuramusha msimuramushe, yeye alikuja kusindikiza. Kuko Wakristo wengine wanakujaka mukanisa aikale kukiti saa vile wengine walikala, bamalize arudie na wengine, me hatatosha kitu. Sababu gani? Haiko mu projet, haiko concerné. Amen, amen. Kuko watu wenye hawako concerné, lakini nabo wanakuja mukanisa sawa wengine na munaikala pamoja. Ndio maana Yesu alisemaka mwache ngano na magugu vikomare pamoja, sababu mwenye shamba kikuja, hiyo siku ikifika, njo watachagua bajue wenye walikuwa mkutano wako mu projet na wengine walisindikiza wenye wako mu projet, kuko wenye walikusindikiza. Amen, amen. Na wakati mafundisho inafundishiwa.
Wale hawatasikia sababu hawakupewa ile neema. Yameni. Yesu wakati alikuwa mdunia, sio wote walimuona, lakini alifanya miujiza na alikuwa Mungu aliponya watu, lakini wote hawakupona. Sababu gani? Wale wenye hawakupona hawakuwa wakuponya, hawakuwa muproje. Yesu aliambia wanafunzi wake wakati alikuwa akiwaombea, Yesu wakati alikuwa akiombea katika Injili ya Yohana 17 chapitre 17, wakati alikuwa akiombea alisema hivi: Baba, wale ulionipa hakuna hata mmoja aliyepotea, ila mtoto wa kupotea mwenye hakukuwa muproje.